Kati. Ndio maana vile visivyowezekana kibinadamu kwa Mungu vinawezekana kirahisi. Ndio maana inahitaji uongeze kiwango cha kumwamini Mungu. Usione tatizo kwamba hilo ni tatizo gumu, hapana. Ngoja nitumie lugha hii. Mimi hivi unavyoona niliponywa vidonda vya tumbo pasipo hata kuombewa. Niliponywaje? Nilikuwa nikimwabudu Mungu. Tumbo lilikuwa linanisumbua, maana nilikuwa nashinda njaa sana, nalala njaa sana, maana sina chakula. Vidonda vikaingia. Muda wote nateseka, lakini Mungu baada ya kuwa nikiabudu, kupitia kuabudu nikasikia sauti inaniambia, mwanangu, kuanzia leo nimekuponya vidonda vya tumbo. Nilisikia kama baridi inaingia tumboni, nikadondoka chini. Sikuwekewa mkono na mtu. Sauti inaendelea kusema, nimekuponya vidonda vya tumbo. Toka siku hiyo sikusikia tatizo tena lilokuwa linanisumbua kupitia kuabudu Mungu. Ndio maana nakwambia kwamba ukijua kufanya kwa uzuri, ukajua kufanya vile Mungu anavyotaka kiufunuo, maana yake kwamba hata kuimba tunakoimba tunaimba kiufunuo, hata kuhubiri tunahubiri kiufunuo, hata kuwahudumia watu hudumu kiufunuo, sio kimazoea kwamba mimi huwa naingia madhabahuni namna hii, mimi huwa naimba namna hii. Hata kama kuna nyimbo mmefanyia mazoezi, sio lazima kuziimba. Sikiliza Roho wa Mungu sahihi anataka ni nini. Hivi unanisikia? Anaweza akafika akakubadilishia wimbo ule ambao ulioutegemea wewe, ulioutarajia wewe, akakupa wimbo mwingine. Ngoja tumie lugha hii. Unaweza ukakuta ukaenda kama waimbaji, huwaga nasikiliza nasema hey, hey, hapa shughuli. Hey, niimbe wimbo gani? Wakamtajia hivi na hivi, ah basi piga huo. Kwa sababu watu wanafanyaje? Kwa sababu watu wengi wanapenda. Kumbe sisi wenzako wengine huku tulitaka uimbe kale kawimbo, nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda. Yaani hapo mimi mwenzako yani nimeshalala chini, ila umenikatisha kulala chini kwa sababu ulikuwa na wimbo wako, kwa sababu ulifanyia mazoezi wimbo. Waimbaji wanahitajika kuwa watu wa rohoni kuliko kawaida. Usiende na mkumbo wa wale ambao wanakushabikia, utakosa, maana utafuata ya wale, kama Sauli alivyokosea.